Polini tumemkuta darasani. Hivi ni kweli?
Sio hivyo tu, mimi nilikutana naye njiani, nikamvuka, kugeuka nyuma hayupo.
Mi siaminigi ushirikina. Wasemaga hivyo hivyo, uamini ushirikina itakukosti.
Nyinyi mnaona raha kunijadili. Wewe ukiendelea tena kunijadili, nitakubadilisha kuwa kuku nikufuge.
Da, afadhali nimekuona mpenzi wangu. Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Uzima upo?
Ah, eh.
Da, halafu mbona napiga simu zangu, natuma text unijibu, shida nini?
Mhm. Napokeaje simu yako? Toka nimekuomba hela ya kodi umekaa kimya.
Sikiliza nikwambie mpenzi, huu mguu ulikuwa ni wa kwako wewe. Tena ningekuwahi, ila sema nimekutana na kakaji huku akawa ananidai hela yake, tena ni ya siku nyingi, ila mimi nikaona bora nije nikupe wewe hii hela kuliko yeye mwanaume, bora mi nikupe mpenzi wangu.
Kweli mpenzi wangu?
Eh, ulisema kama shingapi hivi?
Basi nipe. Nadaiwa hela ya nani ya miezi 3.
Yaani kuhusu miezi 3 usiwaze, yaani mimi hapa nakulipia miezi 5 hii 5.
Kweli?
Eh, sasa hivi tu.
Sawa mpenzi.
Eh.
Jamani, yani katika mwanaume niliokuwa namtarajia katika maisha yangu ni wewe mpenzi wangu. Sasa cha kufanya, wewe nenda kazunguke kwenye mizunguko yako, ukiona kagiza kameingia, njoo.
Ah, kwa hilo usiwaze mpenzi wangu, ndo maana nakupendaga yani.
Sawa, nakupenda pia mpenzi wangu.
Usiwaze.
Haya.
Basi baadaye.
Poa.
Haya.
Bye.
Haya.
Sitaki sound kabisa, maana siwezi kukupa 300,000 unipe 100,000 bro. Na shida na pesa sana brother. Umenipiga sound sana bro, maana mimi siwezi asikubali na hilo bro. Mimi naenda polisi leo. Eh. Siwezi kukupa pesa zangu afu nirudishie mimi laki. Mimi nimekupa 300,000 kwa mara moja brother. Sawa eh? Mimi nakupeleka polisi brother. Mimi siwezi fanya utani na pesa. Hem, ngoja kidogo, ngoja kidogo brother. Wewe Mafute, kwa nini unachoma nguo za shule? Eh? Asubuhi umeenda shule vizuri, sasa hivi unakuja unachoma nguo za shule. Unajua bei ya nguo za shule wewe? Eh? Unataka fimbo eh?
Baba, naomba uniache, usiingilie maisha yangu. Na kuanzia leo baba, shule mimi sitaki. Kama unataka kusoma nenda kasome mwenyewe.
Kama hutaki shule, tafuta baba yako na mama yako, kwa sababu mimi siwezi kukaa na mtoto ambaye hapendi shule. Sawa eh?
Mimi nimekutana na jini, mimi siwezi kusoma shule zenye majini.
Jini kitu gani? Si toka tumeanza kusoma shule uje kutana na jini. Wewe kama hutaki shule uchague mawili. Sawa eh? Kati ya kusoma au nikutimue nyumbani kabisa. Hem, njoo kule ugali huko.
Hiyo mwalimu hajatuona kweli.
Wewe tulia kwanza. Sasa hapa ninafanyaje? Inabidi mwalimu akishapita ndo tuondoke. Umesikia? Ngoja kwanza apite.
Pumbavu wakubwa nyinyi. Mmefikiri sijaona? Siku nzima hamjaonekana shule. Muda wa kuondoka nyumbani ndio mnaonekana nyewe mnaenda nyumbani. Kumbe mlikuwa mmejificha baada ya kuja shuleni. Ngoja tutaona.
Mwalimu, naomba usamehe.
Hakuna msamaha kwenye hili. Kesho mtakiona.
Ila mwalimu, mbona mwanao haendagi shule, ni mtoro na unamwachaga?
Wewe unaanza kuingilia mambo ya familia yangu. Mambo ya familia yangu hayakuhusu. Kesho utakiona, tukutana shuleni. Mbavu nyinyi.
Wewe ushakuwa chizi? Ngoja nije nikuoneshe. Wewe sikujua? Sikujua. Fungua mlango. Maana umenipita bila kunisalimia. Fungua basi mlango.
Dada, mimi naogopa.
Unachokuogopa ni nini? Fungua mlango. Haya, kinachokuogopesha nini?
Dada, wewe hujui tu, nimekutana na jini, tena jini mwenyewe tunasoma naye.
Wewe jini nalijua wewe. Hebu nitolee pumbavu wako, chukua ndo nenda kachote maji. Hapa hatuli bila kuchota maji.
Wewe mimi nakwambia hata uelewi. Ah!
Wajipe maadhabu mwenyewe, hakikisha unachoka. Tembelea tumbo.
Mimi nimechoka bwana.
Bado bado bado.
Nimechoka bwana.
Tena wewe kaka. We kakaji. Vipi tena hivi?
Niacha.
Tulia basi na wewe, mbona hivyo? Tulia basi jamaangu, vipi hivi tena?
Yaani wewe sikiliza, mimi hapa dogo kaja kakuta mlango umefungwa, akaniambia ananipa nijipe adhabu ambayo mimi natosheleza. Kwa hiyo blaza, mimi kwa heshima yako Ngosha, wewe nenda usiingilie familia za watu.
Tulia basi hivyo mwanangu, naendeshwaje na mtoto mwanangu? Subiria basi kwanza mwanangu, unachokifanya hapa sio fair. Hata jamii inakuangaliaje sasa kwa mfano, yani unachezeshwa na mtoto kama huyu?
Na samahani, naongea naye mara moja. Njoo tuongee Ngosha, utaharibu. Njoo bro. Unasikia Ngosha? Huyu mtoto sio mtoto wa kawaida. Mimi kuna mabalaa nishaanza kuonana nayo. Kwa hiyo kama unavyoingia hivi mimi unanisababishia matatizo. Kama vipi wewe nenda nani nyumbani, sisi tutazo.
Wakaka G, njoo uendelee na adhabu.
Naitwa.
Ganda la kichwa.
Wewe vipi rafiki yangu, wewe shida nini?
Ngosha.
Shida nini?
Huyu dogo agomewagi mzee.
Yaani anakutisha dogo kama huyu kweli? Sikia we dogo, endelea kuwachezea wapuuzi wenzio kama hawa. Siku umejichanganya kwenye anga zangu, nitakutafuna. Yaani nitakutafuna. Unanisikia? Unaniita Ngosha na sio Ngosha tu, Ngosha maokoto, mpuuzi mmoja wewe.
Bwana wewe Ngosha, toka bwana. Mambo ya kuingilia familia hazikuhusu. Dogo noma. Usimsikilize yule, naomba nisamehe. Wewe endelea kunipa adhabu na kuomba nipe adhabu. Mimi chochote unachotaka mimi nafanya. Na sawa? Nigandie kichwa. Haya baba eh?
Du, kumbe nimetokea babu tena.
Yaani hivyo ndo ninavyokuambia. Yaani mwanangu katoka shule mbio mbio, kaingia ndani, katoka na nguo za shule anataka azichome moto yani. Huyu dogo anaonekana ni noma balaa.
Da, sasa mbona udogo kawa noma sana, tishio sana. Nimekutana na kaka G leo, ajaja kazini kisa huyo dogo ya. Kaka G kaniambia huyo dogo anachokitaka chochote, anatakiwa nikipate kwa haraka.
He? Kwa hiyo dogo kumbe kaka Jindo anaishi naye.
Eh, na anaishi naye huyo dogo.
Da, sasa mwanangu Chande huyu dogo sijui tutamfanyaje yani. Maana kawa tishio mwanangu, sio kwa shuleni, sio kwa mtaani. Yaani sijui tunamfanyaje huyu dogo.
Hilo niache nitalimaliza hilo.
Afadhali hata nilivyowaona. Hapa mnavyoniona nilikuwa naenda kuchota maji. Bwana, Yule dogo noma alichotufanyia, kwanza hata sitaki kuhadisia sana. Nyie tu tuachaneni na hayo mambo. Yule dogo sio mtu wa kawaida, nahisi ni jini.
Jini wapi? Ushatishiwa kidogo, ushaanza kuogopa.
Bwana, mimi naelezea afu hamtaki kuamini. Sasa ngoja mimi nikachote zangu maji, nitawatafuta baadaye tuongee zaidi.
Babu kavu sana. Yaani katishwa kidogo tu kaanza kuogopa. Hebu tuanze tukamtafute bwana.
Haya, twende. Ukifika kule uanze kuogopa ogopa, mimi najiamini mwenzako.
Mimi mwenyewe najiamini babu.
Ah, tuondoke. Mama!
Nadhani ulikuwa unataka kujua upande wangu wa pili. Leo nakuonyesha.